Kipindi hewani ni Kimaiki cha TV Mtaani. Leo hii tunaongelea swala zima la mahusiano, hasa ni umri gani unaostahili kujiingiza katika mahusiano. Ninaye mshikaji hapa, nao wana hapa, tutapiga story mbili tatu tuweze kujua wao kama wao wanaliongelea vipi swala hili. Eh bwana, mambo vipi?
Shwari bro.
Naitwa Ibrahim Ali Salima, kwenye mabano niite Kichungo ama mzee wa nyepesi nyepesi. Kipindi hewani ni Kimaiki cha TV Mtaani, na leo hii tunaongelea umri gani sahihi wa kujiingiza katika mahusiano. Wewe kama wewe wanakuita nani?
Naitwa Milton, wakipenda niite Moto sana.
Milton, ukipenda mwite Moto sana, labda ni mkaaji wa maeneo gani hapa Mwatate?
Naishi Mwatate Kitivo.
Mwatate Kitivo. Milton, labda kwa haraka haraka, mpenzi mtazamaji angependa kujua maoni yako ni yepi katika ni umri gani sahihi wa kujiingiza katika mahusiano kwa haraka sana.
Kwanza ningesema kiukweli mapenzi ni hisia, mapenzi hayana umri. Lakini inategemea yule anayejihusisha kwa mapenzi ana madhumuni gani na mapenzi na nia yake ni nini. Mtu anaweza jihusisha kwa mahusiano akiwa umri mdogo, akiwa primary school, but unaona itaenda itaenda itaisha. Lakini sasa inahitaji mtu mwenye amekomaa, anaelewa mapenzi ni nini.
Bwana, ndiyo kama unavyosikia, hakuna umri wa kujihusisha kimapenzi, ili mradi tu wewe ni umri gani, ama wale wanaoingia mapema ni ile mihemko yao, ama ni ule umri wa adolescence stage, ndio maana wanajihusisha mapema. Yeye kama yeye anakuambia umri ni mapenzi ni hisia. Kwa hiyo unaweza ukajiingiza muda wowote katika mapenzi, lakini unapofikia ule umri wa kupevuka na kujua ni nini unachokitaka katika mapenzi. Labda kwa faida ya mpenzi mtazamaji. Dada, samahani kidogo. Mambo vipi? Labda naitwa Ibrahim Ali Salima, kipindi hewani ni Kimaiki cha TV Mtaani, na tunaongelea swala zima la mapenzi. Labda mwenzangu kasema hakuna umri, wewe sijui unaongelea nini hii kutokana na swala hili?
Kwenye swala la mapenzi mi nilikuwa naonelea sana hadi mtu abalehe.
Hadi mtu abalehe ndo dada yetu. Kwanza nimesahau kuuliza jina, wewe unaitwa nani?
Mimi wananiita mrembo wa Ringoma.
Anaitwa mrembo wa Ringoma. Labda kwa kuwa unasema kwamba mapenzi ni hadi mtu abalehe. Je, tunajua kila mtu ana umri wake wa kubalehe. Kuna mwingine anabalehe akiwa na miaka 12 ama 15. Wewe labda kama wewe unaposema ni hadi mtu abalehe, hili unalionaje?
Mimi chenye venye nasema hivi kwa sababu gani? Wajua mtu anapobalehe hapo ndipo unaanza kujihisi sasa. Kuna changes zinatokea kwa mwili, hapo ndo unaanza kujihisi. Ndio maana nasema hapo pale mtu anapobalehe ndo anaweza kuhusisha na mambo ya sababu mwili hapo unahitaji.
Mara nyingi wanasema kile anachokiongea mtu ndicho kilichomtokea. Labda wewe ulibalee na umri gani na ukajihusisha na mapenzi na umri gani?
Mimi nilibalee na miaka 13.
Kwa hiyo ukajihusisha na mapenzi na miaka 13.
Yaani sijui nitakujibu vipi, ila hapo
Bwana ndio, bado ninaye mrembo wa Ringoma anaweza kutiririka mengi. Amesema alibalee na umri wa miaka 13 na umri huo huo ndipo alipoanza kujihusisha na masuala ya mapenzi. Labda kabla, naona pia kaka hapa aliongelea swala hilo. Unaonaje huyu amesema alibalia na umri wa miaka 13 na akaanza kujihusisha na mapenzi na umri huo wa miaka 13. Hili wewe unaliongeleaje?
Naliongelea maana mtu anaweza balea akiwa na miaka 3 lakini hajakomaa, hajui madhumuni ya mapenzi ni nini. So niko very sure kwamba hiyo ulipobalea na miaka 13 ukajihusisha kwa mapenzi, ilifika mahali hayo mapenzi yakakwama. Maana ulikuwa uelewi maana ya mapenzi ni
Bwana ndio. Bwana ndio, bwana ndio, kabla sijaendelea, amesema kwamba kipindi hicho ukiwa na miaka 13 ulikuwa hujajua maana halisi ya mapenzi, ukajiingiza tu. Ulijisikiaje kwa mara ya kwanza unajihusisha na masuala haya ya mapenzi?
Kwa kweli haikuwa vizuri sana, lakini baadaye nikasikia ilikuwa nzuri.
Bwana ndio, nimepata na mrembo wa Ringoma. Kaka msikia anavyosema kwamba haikuwa nzuri sana, lakini baadaye ikaja ikawa tamu. Wewe unaongeleaje swala hili?
Mimi nitasema hivi, kwa kweli ilikuwa tamu na ulikuwa katika huo umri, hasa hapo ndo mwanzo wa kuharibika kwako. Hapo hiyo si miaka mizuri ya kujihusisha na mapenzi, maana uelewi maana ya mapenzi ni nini, ulifanya tu kwa ajili ya kuchemka kwa hisia.
Bwana ndio. Amemshauri dada yetu vizuri ama ameeleza vizuri sana. Labda wewe mzazi unayetazama kipindi hichi kitaani, Kimaiki cha TV Mtaani, hususan masuala haya ya mahusiano katika umri fulani, wewe una kipi cha kuongelea hili? Comment yako ni muhimu sana, namba ya simu itapita pale, utaniletea comment yako pia. Vile vile usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Unaingia Facebook, unaandika TV Mtaani Mwatate, YouTube TV Mtaani Mwatate. Labda kabla sijamaliza, una kipi cha kuambia wale vijana wanaojiingiza katika mahusiano, hususan watoto wa kike na umri mdogo, una kipi cha kuambia?
Kusema kweli chenye nitawaambia Mimi maisha niliyopitia sitaki nao dada zangu wadogo ama ndugu zangu wapitie hivyo. Yaani wangoje mpaka umri ufike, yani wakati wako ufike. Hapo ninamaanisha si eti umebalee, wakati umefika wakati kamili mwafaka sasa. Wakati umeoleka hivyo ndo namaanisha sasa, hivyo ndo nitashauri.
Asante sana mpenzi mtazamaji, kabla sijafunga kabisa, labda una kipi cha kuongeza hapo ndugu Moto Sana?
Na kimoja cha kuongeza kwamba tusiangalia katika umri wako ukiwa mdogo, kijana mdogo, ukiwa katika umri wako usisukumwe sana na hisia ile adolescence, kubalehe ikakupeleka kuingia katika mapenzi. Subiri kwanza ufike miaka ya kuelewa kwamba umemaliza masomo, umemaliza kila kitu, hasa unahitaji mpenzi na unaelewa maana ya mpenzi ni nini na madhumuni yake ni nini.
Hapa ni Mwatate mjini. Nafunga kwa kusema hivi, kila unapochovya buyu la asali, basi jua mwisho wake ni kulimaliza buyu la asali. Usianze kuchovya buyu la asali kabla wakati wako wa kuchovya haujafika. Hadi kipindi kijacho, kwaherini sana na asanteni.